Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote bwana. Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte.
Mama mzaa chema anaitwa.
Wanamuita mama mzaa chema siku hizi.
Mama mzaa chema, kwamba kazaa Simba.
Okay.
Simba naye kapata, kapambana akafikia hatua ambayo ni nzuri zaidi, kaweza kuajiri mpaka na watu ambao anafanya nao kazi mpaka sasa hivi. Kaajiri watu kama zaidi ya 400 unaambiwa. Sasa manake ni mzaa chema.
Okay. Sasa Mama Dangote baada ya kuposti picha akiwa yeye pamoja na Uncle Shamte akaandika kwamba tunaringa. Hivyo tu.
Mimi na mume wangu tunalinga.
basi Tunaringa. Sasa huyu hapa akaja akamwambia kwamba upo mrembo. Mama Dangote akasema nipo. Huyu hapa akasema kwamba Mama Dangote, kweli kuzaa sio kupata. Mwanaume anakula pesa za mtoto wa mwenzake na baba mzazi anateseka tu. Da, hadi huruma ise. Kwa sababu kwamba da, inasikitisha sana, but huwezi kujua hizo pesa huenda ni za masharti. Kwa sababu kwamba hapo ni kweli mwaya, manake huwezi elewa kama ni upofu ulioje. Kwamba huwezi elewa ni upofu ulioje huu. Dunia nzima inaona na kusikitika, lakini mwana mwenye damu mmoja haoni wala kusikitika, kumsikitikia baba yake kabisa. Hiyo ni roho ya kipekee ambayo kwa kweli sio ya kawaida. Kwa sababu kwamba ndio maana nimekwambia, just imagine kuna watu zaidi ya 300 wanakula kupitia Diamond, lakini baba anakosa hata chakula kweli. Hapa kuna 100% za hizo pesa ni haramu, huenda za masharti aliyopewa na Freemason. Ndio maana nani yule kaka yake Diamond, Romy Jones, tafuta pesa hadi watu waseme So wanasema kwamba 100% jamani, hizo pesa huenda ni za Freemason au Illuminati, kwamba asimsaidie baba yake, haki akimsaidia tu anafilisika.
Tafuta pesa. Waseme kwa Freemason.
Huyu mama Dangote anachangia kwa kiasi kikubwa katika hiyo. Anasema duniani ni mapito tu. Huyu mwingine akaja akaandika ujumbe mrefu kweli kweli, anasema hamna shida au kosa lisilo kwamba hamna shida au hakuna kosa lisilosameheka. Kama na wewe ni wale wale, wache hiyo tabia. Mbona unamfundisha huyo Uncle Shamte? Kwa mbona unamfaidisha huyo Uncle Shamte? Kwani yeye ndo kamsaidia nini sasa? Yaani anakula mali za watoto wa mtu, mwanaume mzima, so bad. Anasema huo ni ujinga kabisa. Tena maisha yenyewe mafupi tu. Baba Diamond kamlea Diamond na alimwacha akiwa na umri wa mtu anayejielewa. Hizo pesa huenda sio halali, bali ni haramu, na ndio masharti aliyopewa na Freemason au Illuminati, kwamba akimsaidia tu baba yake anafilisika. Tunakumbuka mwaka 2015 wakati Diamond Platnumz alipokuwa alipomuimba mchungaji Gwajima kwenye nyimbo yake kwa sababu ya ugomvi wa Makonda na Gwajima. Mtumishi Gwajima alimwambia akasema Jumapili anakwenda kusema kanisani kwamba Diamond Platnumz ni Freemason, na atasema alijiunga lini na alimtoa nani kafara. Diamond alimuomba msamaha Gwajima kwamba asiende kusema kwa sababu Gwajima alisema Jumapili ataenda kugeuza almasi kuwa maji. Amini usiamini, kwa siri kubwa yenye huo utajiri wa Diamond ukute baba yake ndio kafara yenyewe. Jamani, lakini haya yote ni kwa sababu ya utengano na
Kutokuwa karibu.
Kutokuwa karibu Diamond na baba yake. So kila mmoja anajaribu kutoa Unajua zile Kwa mtu anachukua anaunganisha dote, anaunganisha kuna kule na nini.
Anatoa la kwake, anavyofikiria yeye, yani. Anapata akisema itakuwa ni hivi.
Lakini yote na yote, mimi kila siku tunasema kwamba mambo ya kifamilia ni ya kifamilia.
Kabisa.
Yaani watu useme jamani ni Freemason sijui nini, lakini hauwezi ukajua. Si kila Sio, yani sio kila mtu yuko Freemason.
Uona hakika gani? Kabisa.
Kwa sababu
Watu, unajua kuna mtu yani kuna mtu anapambana kabisa, namuona movement zake kaanzia wapi. Unajua kuna ile maisha kuna watu ambao unaona ghafla tu mshangaa mtu kafanikiwa. Unashtuka, huyu vipi huyu? Mbona juzi tu, mbona mwezi wa pili niliona huyu jamaa alikuwa choka kabisa, anafyatua tofali pale za 200 200, alafu leo hii anamiliki mahali. Kwanza kushtuka kidogo, sema huyu jamaa atakuwa kuna kitu.
Kwa mimi natumaini kwanza Wasanii wote wangekuwa ni wapambanaji kama Mondi, wote wangekuwa wamefanikiwa.
Sana. Kwa sababu yani mtu unamuona kabisa
Wasanii wenzake wote wanakubali, jamani, mpambanaji. Wenda tu ni mambo ya kifamilia. Usihukumu yani usihukumu kitu pasipokuwa na ushahidi.
Kabla hujahukumiwa.
Ni dhambi.
Kabisa kweli.
Dhambi.
Kwa sababu unaweza kusema kwamba Freemason, Illuminati, nini, mambo wakakushika, tupe ushahidi.
Wakaja wakakushika, wakamwambia tupe ushahidi.
Kwamba kwa nini unasema kwamba huyu kijana yuko hivi na hivi na hivi? Kwamba nakumbuka mpaka huyu hapa anaanza kunukuu vitu vya zamani vya Gwajima nini, alishawahi kusema kwamba natoa alijiunga lini, si vitu kama vile Diamond. Kwa mtu anajikuta anachukua doti anaunganisha eti huenda eti babake ndo alimtoa kafara jamani.
Na kusema wenda.
La watu ni mambo sana.
Anasema huo ni ushamba, mume wako anakufa kwa njaa na kwenye daladala huko, alafu unakuwa kama mtoto. Msaidie bwana mume wako wa zamani. Watu wanamuomba Mama Diamond.
Mama Dangote anamuomba.
Huyu hapa anasema kwamba naye mbona alikataa kulea, mwacha avuna alichokipanda.
Yaani issue hii ndio juzi kwa nasi asivi kama ndio imeanza imefungua mwaka, yani toka mwisho wa mwaka mpaka tumefungua
Hapo issue kuanzia mwaka. Ila kilicho rudishi issue mtandaoni ni Harmonize.
Harmonize ile ngoma yake sure. Kwa sababu ile ngoma ndio ilikuja kuonekana, wakaanza kuconnect dot watu sasa kwamba Mama Dangote alikuwa anapita hivi, Baba Dangote tunamuona mara anashuka na mzigo, mara yuko kwenye daladala anaingia na maviatu. Kwa hiyo wakaanza kusema hivi Mama Dangote amjali, Diamond amjali baba. Je, alafu Harmonize akaja akakazia pale ya kuimba kwenye ule wimbo. Sio mama anacheka, baba
Anahangaika peke yake yani.
anahangaika peke yake.
Alafu Baba Diamond naye akaja akasema mi kijana nimemuelewa.
Nimeelewa, amemkumbusha.
Amemkumbusha. Naona Ingia saa kwamba lingeni tu, mmesahau hata kama kuna kufa. Naona mnahisi kama dunia yenu. Sawa bwana, mmesahau, mmemsahau mpaka na Babu Tifa.
Jamani, ni hatari sana. Ila Mama Dangote akiziona hizi comment mpaka anachanganyikiwa kabisa.
Acha.
Inabidi aje atoke Insta kidogo, yani aache ili apumzishe kwanza watu, ili akija kurudi tena arudi tena. Unaweza kukaa ulikuwa umekimbia, umejileta mwenyewe.
Umemsaidia.
Aise, hatari.
Umeingia saa kwamba ringa Mama Dangote, ulichumia juani, sasa lia kivulini mama. Kwa sasa kwamba alichumia juani kwa lipi? Acheni kumpamba mtoto wao wote. Anasema msijisaulishe. Anasema let God judge the sinners, not human themselves. Anasema kwamba sio vizuri jamani. Sasa kwamba ringeni tu, lakini kaa ukijua kuwa unacholingia ukukitafuta peke yako, hivyo inawezekana ikawa unadhulumu mwenzio, na insha Allah Mwenyezi Mungu atamlipia tu. Naona watu wanavyomhukumu Mama Diamond.
Yaani kwamba unajua ile caption tu kusema bora angeandika caption nyingine. Tunalinga.
Huyu hapa sasa kwamba wewe ni mpamba wa Baba Diamond nini? Sasa amekutuma ugawe laana, au sio? Anasema hiyo dua la kuku, sisi ni ndege kamwe haliwezi, sisi ni mwewe kamwe haliwezi kutupata.
Kama hawezi kumpata.
Kwa sasa kwamba kufa kuzikana mama. Kwa sasa kwamba nawaona bwana. Kwa sasa kwamba alafu hamna habari na maneno ya wajumbe wala nini yani. Wao wanalinga.
Yaani mnakula burudani.
Hata kama wajumbe waseme Baba Diamond nini,
Wenyewe waongee, walie, Baba Diamond sikafanyeje, kasikia wimbo wa Harmonize.
sisi tunalinga.
Sisi tunalinga tu na hatuna habari na nyie.
Weka komenti yako hapo tena, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.